So lakini vizuri umekuwa hapa hivi. Sasa ingenipata peke yangu, haki ya Mungu, mimi hata sijui ningefanya nini.
Ama wangekubeba.
Unaona ile pusi ya black? Ama ni pepo?
Kai, wala ni kuona. Cameraman, hebu zoom hapo.
Kamera, unaweza zoom hiyo pusi ya black?
Ndio ile pale. Hai. Mimi naona huku kumejaa mapepo. Hadi na nini tu. Unaona ndio ile pale imekaa pale.
Kamera, unaona?
Kai.
Ama ni ile pepo imekuwa hapa imeenda imekuja kutusikiza.
Labda ama inakuja kuchukua information ipeleke huko. Unajua mimi naona haki huku ni kama tunaandamwa na huko Pastor Sarah, na Mungu tu atusaidie. Tutoke tu na yeye vizuri huku tumrudishe kwao. Ndio sasa unaona ile iko pale. Sisi tuende tuikemee.
Twende. Cameraman, twende tukemee kitu bana. Sisi hatutaongea mambo yetu hapa ikitusikiza. Sisi
Pepo.
Kai, ona vile inatuangalia. Cameraman, kitu inaangalia vibaya. Haitoroki. Imeenda.
Huku basi huku si kusefu Dangulo.
We. Hiyo ni pusi ama ni pepo?
Ni pepo. Wewe umeona venye imetuangalia kwanza, macho tu peke yake yenyewe inatisha. Ni kama basi ni ile pepo ilikuwa pale inajaribu kukusikia. Na guys, kama venye mnaona haki, ni kama hiyo pepo, ni kama ni pusi pepo ametuma hapa ikuje itusikize.
Dangulo.
Chisaka.
Hata umefanya vizuri umekuja.
Rada nini unakuja mbio mbio?
Bwana huko ni kubaya bana.
Wapi?
Wapi?
Si huko kwa Pastor Sarah penye yako.
Kwa nini mfanyika huko?
Unakumbuka ule jamaa wa mask? Amekuwa huko saa hii.
Kai.
Sasa ametoka tu hapa saa hii, hawa wamemsikiza tu hapa saa hii saa hii saa hii.
Alikuwa hapa saa hii.
Lakini uzuri tumeomba mpaka kaenda. Unajua amekuja akasema ati anataka roho ya Pastor Sarah.
Kai.
Anataka roho ya Pastor Sarah.
Anataka roho yake.
Hawa watu bado wanataka kuua Pastor Sarah.
Nimekwambia unajua wanataka kumchukua haki. Na sisi tunafaa kufanya juu chini tujue venye tutamtoa.
Amekuwa huku tena.
Alikuwa tu hapa saa hii.
Amekuwa hapa ametusumbua sana.
Unajua ile room yenye aliwekwa, sisi tulikuwa huku kando. Sasa tunasikia Pastor Sarah anapiga nduru. Unaona?
Sasa ndio ikabidi muenda muingie huko.
Sasa tukienda hivi ndani tukapata kwa hapa anataka kumnyonga. Unaona? Alikuwa anataka kumnyonga, anasema anataka roho yake. Na tunataka roho yako leo.
Kai, na aliingia aje huko?
Ati hukukufa.
Si mimi nimeacha pasta huko na wewe na pasta.
Akasema, unajua alikuwa anasema aje? Ati kumbe hukukufa, kumbe hukukufa, tunataka roho yako. Tunataka roho yako sasa. Sasa walikuwa wanataka kumuua tena sasa vizuri. Lakini uzuri tumeomba na pastor hadi akaenda.
Sasa ungewaacha huko peke yao.
Aki.
Sasa si nimekuja kuambia pia nyinyi mjichunge penye mko ni kubaya.
Amekuwa hapa saa hii saa hii, amekuwa tu hapa saa hii saa hii.
Hadi alikuwa anaambia Dangulo achukue saa.
Alikuwa ananipatia saa fulani, ni ya gold.
Saa ya gold.
So nyinyi fanyeni hivi, eh? Nyinyi itabidi mjichunge juu mimi nimewaletea tu habari haraka haraka so that nirudi nikuwe na yeye hapo. Juu nimeacha tu pastor hapo akimwombea. Pastor amenituma akaniambia endeni mwambie Dangulo na Hawa penye wako at least wakuwe careful because huku ni kama destination yao.
Huko hata vitu zingine
Huku ni kama destination yao. Juu huku sasa ndio zimejaa.
tusitoe masiri zingine nje.
Huku ndio sasa mapepo zimejaa sana kila mahali.
Ndio naambia Dangulo hata tusiongee story zingine.
Huku sikia venye Winnie alisema. Huku
Win.
Nini
Hey! Hey!
si ndio amerudi.
Ah ah.
Ni huyu sina alikuwa ametaka.
Ni huyu Dangulo.
Unaenda wapi?
Shindwe katika jina la
Simama hapo
Ni huyu.
Yesu.
wewe pepo.
Wallahi ni huyu.
Simama hapo. Simama hapo wewe pepo.
Ni huyu.
Anataka nani tena?
Simama hapo, a'udhu billahi
Kai
Huyu ndiye amekuwa
minash
Chisaka
huku kwa room.
shaitani.
nakutaka. Ni nini? Anataka Chisaka ama Dangulo tena? Ona nitoka kamera, cameraman. Cameraman.
Anafanya nini huko nyuma?
Ameenda nyuma ya kamera, anaenda na cameraman. Anaenda na cameraman.
Guy, cameraman.
Amemwachilia.
Cameraman.
Simwambia huyu.
Kai, ona.
Cameraman. Toka. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Dangulo si Dangulo.
Simama hapo wewe pepo.
Dangulo.
Simama hapo na kuamuru pepo. Simama. Simama hapo.
Dangulo nakwambia huku ni kubaya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Shindwe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hata pasta mwenyewe amesema. Hata pasta mwenyewe amesema.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu na kuamuru pepo simama.
Sasa umejua haizi chukua pasta juu, haizi chukua Sara dada.
Na kuamuru simama. Usijaribu.
Kai.
Dangulo.
Ah.
Mi roho yangu hata karibu itoke mbio. Roho yangu karibu itoke mbio iende.
Ayulo. Hebu acha nirudi huko.
Hebu rudi kanisani uangalie
Acha nirudi huko
Hebu
kukoaje.
juu maybe ameconfirm kama nimekuja huko aende huko.
enda uangalie huko umeacha watu peke yake.
Hebu enda kanisani uangalie kukoaje.
Sawa.
Tafadhali.
Hai.
Wacha Chisaka kimbie kanisani tuone kukoaje. Kai.
Huko hapana. Na huko pepo wenyewe sijui anakaa aje. Huyu ndo pepo anahangaisha hivi.
Hawa itabidi tu tumeomba. Unajua sasa tumechukulia hapa kama mlimani. Itabidi tu tumeomba, tuombe hii familia. Hii familia Pastor Sarah iweze kunini.
Iweze kukua sawa.
Alafu sasa umeona sasa, ai hapana. Hawa.
Alafu vitu zingine tusiseme hapa.
Tusiseme hapa.
Juu mimi nimeona, unaona hiyo paka ya nyeusi.
Hiyo paka ni huyu mtu.
Ni huyu mtu bado.
Ni huyu tu mtu.
Aye, basi amejua tumegundua na tusikiza, ndio maana tena na nini anaapia.
Ai. Aki Mungu Baba, Mungu Baba tuonekanie Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu usituache.
Aki walai. Mungu tushukisha tu malaika wako akuje tu atuambie venye atatusaidia. Juu sasa hapa hivi maneno imekuwa ngumu.
Walai Mungu asituache.
Mungu atatuacha.
Juu sio rahisi.
Mungu anasema hata sisi tunang'ang'ana tujisaidie, hata Mungu atusaidie zaidi. Juu hapa mimi naona huku hapana. Huku sasa mahali mmekuja ndio sasa mashetani wamejaa sasa. Huku sasa ndio wako wengi.
Mi karibu roho itoroke, itoke mbio.
Unaona hadi pale kuna shimo. Huku hapana. Huku siko safe.
Sasa itabidi tumeomba tu, tuamini tu na tuombe. Hawa. Mimi na hii kitu yenyewe.
Kwamba tu Mwenyezi Mungu ashukishe tu malaika wake. Ansa yetu tu ikuwe nini? Ikuwe.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Cameraman nimeiona, ndio hiyo. Ndio hiyo. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Shinde.
Hii kitu inataka nini kwani? Inataka nini? Hapa hapana. Umeona hizo macho zake venye zinakaa?
Ai.
Na hata ziogopi.
Ngoja mtu kuna mtu alikuwa ananiambia paka ni mapepo, sikuwa hiamini.
Wewe hiyo ni pepo, hiyo ni pepo. Hiyo si paka ya kawaida. Unaona hata venye ilikuwa inakaa hapa hivi, ilikuwa inatusikiza, imekaa tu vizuri. Venye tumekuja hivi ndio imenini, imetoroka. Huko hapana. Huko sasa tutajua sasa venye tutafanya tusaidie hadi Pastor Sarah atoke huko. Sasa huku naona ndo kabisa Maxwell ameweka wafuasi wake wengi huko. Sasa unaona hadi Pastor Sarah ametupwa kwa huko kwa bahari. Ulimpata hapo kando.
Huyo mama akituelezea alisema alimpata kando na amemtibu, ametumia pesa yake. Mimi hata nimeogopa hawa.
Siogopa, unaweza hizi mapepo tunafaa kudeal na wao.
Tutaendelea na maombi ama tutaenda? Acha tulikuwa nimekuja kuomba lakini sasa sioni.
Sasa tunaomba zaidi ndio hizi mapepo.
Sasa
Hey, asante Mungu.
Angel.
Thank you God. Thank you for sending our angel.
Kai.
Thank you God. Aki.
Oh.
Hey, asante Mungu.
Ai. Angel anakoa. Hawa, unaamini Angel?
Ngoja tusikie.
Rahim, Rahim, nimeshangaa mbona nimekaa siku mingi bila kuja. Niliwaambia kwamba nanyonywa nguvu zaidi. Naomba maombi yenu ndio nipate nguvu zaidi za kuwatembelea nyinyi. Hata mimi mwenyewe na Window na Maxwell. Lililonileta hapa ni moja, kuwadhibitishia kwamba Pastor Sarah hakuiaga dunia. Nisikizeni kwa makini. Mwili ambao mlikuwa mmeuzika ni mwili ambao Maxwell alikuwa ametengeneza mfuasi wake, akachukua mwili wa Pastor Sarah ionekane kwamba amemuua, lakini thibitisho kwamba Pastor Sarah hakuiaga dunia. Naomba maombi yenu sana, maana ninayopitia ni magumu.
Mahali niliko sina nguvu zaidi. Kila kukicha, kunapoamka, kunapopambazuka, jua linapochomoza, naye Maxwell yuko huku kuniwinda mimi. Nimekuwako mafichoni, hawa naendelea jinsi ambavyo naendelea, lakini kwa sasa hivi sina nguvu yote ya kuongezea, ila tu naomba maombi yenu, maana Maxwell amekita kambi kufanya juu chini mimi niangamie. Alafu mujichunge zaidi, maana ameanza kuutumia miili mingi zaidi kuwapata nyinyi. Hawa jichunge zaidi, maana ametuma Benja, anatumia mwili wa Benja kufikia wewe. Usikubali, usikaruhusu kutoa kitamba chako, maana mahali hapo unawindwa kila kukicha. Jistahili zaidi kwa maombi, alafu pia weka jamii yako kwenye maombi, maana Maxwell yuwataka kuitumia. Rahim, Rahim,
Malaika, kuna hii paka inatembea tembea hapa. Ni pepo ama ni
huyo ni mmojawapo wa Maxwell. Ndio maana mimi nataka kuondoka, maana wanahisia kwamba mimi nimefika huku.
ndio ingine? Kai. Ameenda na ndio hizi paka, ndio ile ingine, ndio hii ingine hapa.
Mimi nikwambia huku wale kumejaa mapepo. Na umesikia Angel amesema.
Hebu kemea hii. Shindwe katika, tukemee kwanza. Weza kushindwa katika jina.
Shindwe. Shindwe.
Shindwe.
Shindwe.
Kwani nakuangalia tu.
Shindwe. Shindwe ya pepo. Shindwe.
Ndio hii ingine.
Je? Hizi pepo sijui nirushie mawe.
Sasa nakuja kutusikiza.
Hii imekuja imetumwa na Maxwell kuja itusikize.
Hawa itabidi tutoke hapa bana. Umesikia vile Angel amesema?
Hata Angel ametoroka, anasema ni wafuasi wa Maxwell. Ni kama wamejua anakuja. Ndio maana wanatokea tokea huko.
So itabidi tuende hata kanisani, huko kanisani tujue kuko aje. Itabidi tuende huko kanisani tujue.
Sasa turudi huko. Tujue sasa venye tutashughulika na hiyo mambo ya Pastor Sarah. Kabla ama mapepo juu unaona wameanza kutumwa tumwa. Na msipokuwa careful watamchukua tena.
Hebu guys, itabidi tu tulikuwa tumekuja kuomba lakini itabidi tu tumeenda. Acha tuende tuombe na wengine huko pale Pastor Sarah hapo.